Ni kupitia maombi, ndugu yangu. Maombi ni ya muhimu sana, ndugu yangu mpendwa. Kama uko Mkristo mwenyewe una maombi, ni ajabu, ni hatari sana. Is very dangerous, ndugu yangu mpendwa. Maombi njo silaha kubwa ya Mkristo anapaswa kuwa nayo. Kupitia tu maombi, mambo mingi inapitikanaga mu maombi yenyewe wewe hata hujui ya kiroho, ndugu yangu. Na hiyo kupitia maombi njo njia pekee ya kumtegemea Mungu. Tunamtegemeaka Mungu kupitia maombi. Tunasubiri nani, tunakuwa tunasubiri Mungu atujibu. Tuna kupitia maombi tunamtegemea, tunaombaka kwa imani. Kila kitu tunaombaka ni kwa imani, ndugu. Tunajibiwaka ni kwa imani. Wakati tunaomba ni imani, tunamtegeaga Mungu, tunamwongeaka Mungu atujibu mahitaji yetu, tunangoya Mungu atujibu, tunangoya Mungu atende miujiza na maajabu kupitia nini? Kupitia maombi. Njoo njia kumtegemea Mungu. Hauna tegemeo lolote, ndugu yangu mpendwa. Wanadamu, hata ukimtegemea mwanadamu hata kusaidia. Pesa yako ukiitegemea haitakusaidia. Mali yako ukitegemea haitakusaidia kitu, ndugu yangu mpendwa. Hata rafiki yako, hata mama yako mzazi, babako mzazi, ukiwategemea hakuna cha watakusaidia. Lakini ukimtegemea Mungu kupitia maombi, Mungu atajibu. Wakati tuko be patient, ndio maana natuambia kuwa tu patient, utaona Mungu atatenda, anajibu kwa maombi. Ndio maana namuita ni Mungu mwenye anakuwa anajibu kwa moto, na akijibu anajibu. Yeye ni mwaminifu, anatusikia ndugu yangu mpendwa, anakwambia mimi ni Mungu mwaminifu, sio Mungu muongo. Siwezi kusema leo kesho niseme hiki nibadilike, hapana. Tunamtegeaka Mungu kupitia maombi, ndugu. Tunangoja jibu kutoka kwake, ni maombi eh? Tunajibiwa kupitia maombi, hakuna kitu kingine ndugu mpendwa. Maombi ni ya lazima sana kwa Mkristo, ni ya lazima sana, ni ya lazima ndugu yangu mpendwa. Kama uko mtu mwenyewe hauna maombi ni shida sana, shida sana, na utakuwa na shida na Mungu, utakuwa na shida na Mungu kama uko mtu mwenyewe uko mtu wa maombi. Sasa ngoja nikwambie kitu gani kinafanyaka sasa batu wakatale kuomba.